Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma ihdina wahdi bina waj'alna sababan liman ihtada. Ilahi zadi qalilun ma arahu muballigh. Alizadi abqi am lituli masafati. Atahriquni bin nari ya ghayatal muna. Aina rajai fika wa aina mahabbati. Ndugu zangu Waislamu, tusogee karibu karibu insha Allah, msikae mbali sana, tusogee karibu karibu insha Allah. Idha qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu yafsahillahu lakum wa idha qila inshuzu fanshuzu yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajatin wallahu bima ta'maluna khabir. Waislamu, mkiambiwa toeni nafasi katika vikao, mkiambiwa sogeeni, basi sogeeni, basi toeni nafasi, na Mwenyezi Mungu atakupeni nafasi katika riziki zenu. Aya hii sababu zake ni watu wa Badr, na mimi naitumia hapa kama istinbat. Taalau, sogee karibu karibu. Ama suala la kuzungumza leo insha Allah tutaifahamu muda mchache maudhui tutakayoizungumza leo. Tutakachokizungumza kwa siku ya leo dakika chache kitafahamika. Ndugu zangu wa Kiislamu, sote sisi hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala ni'mati din, juu ya neema ya dini ya Kiislamu. Na inatakiwa 24 saa tuishi ndani ya dini, tena kwa mutabaa, kwa kumfuata Bwana Mtume Muhammad qauliyan wa amaliyan wa tiqrariyan. Tumfuate Mtume kwa yale aliyoyasema, tuwe na imani nayo na tuwe na raghba na hamasa, na yale aliyoyatenda tuyafuate, na hata yale sahabaze watukufu wametenda, basi ndani yake tuingie. Ukisikia salafu salih, wema waliopita, walikuwa wakisema kauli mbiu yao, Allahu ghayatuna warasulu zaimuna walquranu dusturuna. Mwenyezi Mungu sisi ndo malengo yetu, hatuna malengo dunia tu. Allahu ghayatuna, Allah ndo matlaba yetu sisi, ama mtume ndo kiongozi wetu, na katiba ya maisha yetu ni Qur'anul Karim. Lile liloamrishwa ndani ya Qur'an, basi sisi ndo watu wa mwanzo kuamrishika nalo. Na pia tukiona jambo limekemewa na kukataza ndani ya Qur'an, sisi ndo watu wa mwanzo kukatazika na jambo hilo, na kujitahidi na hata kufia katika njia ya Allah ndo shabaha na kiu yetu sisi. Na wengi walionekana katika mifano mbalimbali katika ulimwengu wakiitetea dini kwa thamani yoyote, na hata wengine kupoteza uhai wao, lakini zile damu zao ndio imekuwa mbolea ya dini tuliokuwa nayo leo. Yupo bwana mmoja ameingia katika historia ya Kiislamu bi ausa abwabiha, kwa milango yake mipana, na huyu alikuwa tabi'in, anaitwa Abu Yazid Bastami.
rahmatullahi alayhi. Abul Yazid alikuwa akiishi ndani ya nchi ya Iraq, na jirani yake kulikuwa kuna diri Nasara, nyumba ya ibada ya Manasara, ya Wakristo. Basi akawa amelala Abul Yazid, laqad samia nidaan, mara akasikia mwito katika ule usingizi wake. Ule mwito ukimwambia, ya Abul Yazid, inna lailatin idi nasara, wewe umelala tu leo, lakini leo ni usiku wa sikukuu ya Manasara. Wanamshirikisha Mwenyezi Mungu kwa kusema Isa leo kazaliwa na mtoto wa Mungu kazaliwa. Sasa leo ni idi yao leo, na Mwenyezi Mungu kashasema maneno mazito katika hadith Qudus, sabani ibna Adama, amenitukana mwanadamu, antaqula ittakhadha arrahman walada, kwa maneno mazito ya kusema mimi nimejifanyia mtoto. Kwa shida gani mpaka nijifanyie mtoto? Kwa hiyo leo ni siku ya Manasara. Kwa hiyo usilale tu, hebu simama ukafanye japo da'wa, ukafanye harakati, asa kheri Mwenyezi Mungu akaleta hidayah kupitia wewe. Alhadi huwa Allah, anayeongoza watu ni Allah, lakini sababu ni wewe. Faqama fatawadda thumma dakhala fi diri nasara, akasimama, na ilikuwa ile usiku bora, mwisho mwisho wa usiku kuelekea alfajr. Basi akasimama akaenda kwenye kullataini akatawadha, kisha alipomaliza fadakhala fi diri nasara, moja kwa moja kichwa kichwa akaingia mpaka katika kanisa la Wakristo. Alivyoingia yule baba au father ama pasta akamuona Abul Yazid kaingia kanisani akiwa anaendelea na ibada yao tukufu hiyo, ikabidi anyamaze asiendelee kuendeleza ile ibada ile. Watu wakaona sakatan tawila, mbona kimya kimekuwa kirefu? Ikabidi wahoji, ya abatana walimadha la tatakallam, haya we kiongozi wetu, kasisi wetu, mbona huendelezi ibada hii? Mbona huongei neno? Akawaambia, wa kaifa utakallam wa bainana rajulun muhammadiyun qad dakhala alaina, haya mimi nitaanzia wapi kuongea na wakati muda huu mbele yetu ameingia mtu wa Muhammad, yuko Muislamu hapa, na hapa si sehemu yake, sehemu yake ni msikitini. Sasa kishaingia, haya niseme nini mimi? Watu wakageuka nyuma kumtizama rajulun muhammadiyun, wote wakashangaa, wakamuona Abul Yazid, lakini hakuwa na alama yoyote ile ya Uislamu, hakuwa na mavazi ya kanzu, sikatoka kulala. Ikabidi wamuulize, kaifa araftahu annahu rajulun muhammadiyun, sasa wewe umemjuaje kwamba huyu ni katika wale watu wa Muhammad? Kigezo gani mpaka umemtambua hivi alivyo? Yule bwana akasema, sawa, aiwa, mimi nawatambua Waislamu, mimi nawatambua anna rajulun muhammadiyun simahum fi wujuhihim min athari sujud. Basi watu wa Muhammad ama Waislamu ukiwaona nyusoni mwao mna alama fulani fulani kwa athari ya kusujudu kwa wingi kabisa. Kwa hiyo katika vipaji vyao vya uso mara nyingi utakuta Waislamu kuna vitu vyeusi vyeusi, japo si lazima kila mmoja awe navyo, kwa wingi wa kusali. Na hizi wallahi zitakuwa ni taa siku ya Kiyama, hizi zitakuwa ni taa siku ya Kiyama. Kwani Mtume aliulizwa, kaifa ta'rifu ummataka yawma alqiyama, Sasa nyumati si nyingi ile siku ya Kiyama? Hembu tuambie ule ummati wako utaujuaje siku ya Kiyama? Akasema inna ummati yaatuna yawma alqiyamati au yad'una yawma alqiyamati ghurra muhajjarina min athari alwudu wa man istata'a minkum alghurratahu falyasna' au kama kala alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Akasema umati wangu siku ya Kiyama utasogezwa kwangu wakiwa wanamemetuka, wanameremeta, wanatoa taa zinawaka sehemu ambazo walikuwa zenye athari ya kutawadha. Kwa hiyo kitawadha uso itakuwa ni nuru iliyotimia siku ya Kiyama. Ukitawadha miguu itakuwa ni tochi siku ya Kiyama. Kwa hiyo asoswali ajisahau kuwa katika ummati Muhammad, kwa sababu mtume atashindwa kumtambua, atakuwa hang'ari huyu. Ndio pale mtume asema inna as-salata nur was-sadaqatu tutfi'u al-khati'a, sala ni nuru iliyotimia siku ya Kiyama. Na hapa akaongeza mambo makubwa, akasema kama kuna mtu anaweza kuzidisha ile kumeremeta kwake katika udhu, basi na azidishe na aongeze, asiwe mvivu katika kuchukua udhu. Sasa mimi nimemwona ana athari huyu usoni, ana sijda, nimemtambua kwamba huyu ni Muislamu, na hapa sio msikitini. Sasa kaja kwa shari au kaja kwa amani, ikabidi amfukuze. Wa ya Abal Yazid ukhruj min huna bisura, ewe babake Yazid, unakumbuka mlango gani umeingilia? Tunakuomba utoke kwa amani salama salimini, tunakuomba utoke sasa hivi. Alichojibu ni nini Abu Yazid peke yake kanisani? Akasema wallahi lan akhruja hatta yahkuma Allahu baini wa bainakum wa huwa ahkamul hakimin. Hapa mimi sitoki ndugu zangu, sitoki hapa mpaka Mwenyezi Mungu aamue, imma mimi ama nyie. Na yeye ndo mbora wa waamuzi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na anazungumza maneno haya kwa confidence na imani aliyokuwa nayo. Wenyewe walikuwa wakisema nahnu qaumun ibta'athana Allah, sisi ni watu ambao aliotutuma sio askari polisi, sio mfalme fulani, sisi tumetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yeye ndo jabbaru samawati sab'i wal ardh mithlahun, ndo mbabe Mwenyezi Mungu wa hizi mbingu unazoziona na ardhi, ndo mwenye nguvu, ndo mwenye utisho wa quwwati rusul ma'al mursil. Siku zote nguvu ya mtumwaji inatokamana na yule alomtuma. Wewe si unaona unaogopa askari polisi kwa sababu kile kivazi kinamuintroduce kwamba katumwa na nani, nyuma yake kuna dora. Kwa hiyo anaweza akaingia askari mmoja ndani hapa akatukamata akakutia kibao, lakini kumrudishia unaogopa, kwa sababu nguvu yake ipo kwenye dora kule. Sasa hao walikuwa wakipita kipaumbele, sasa wanajua aliotutuma sisi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sitoki mpaka kieleweke leo. Sasa unataka nini? Mpaka Mungu ahukumu. Basi watu wakamtizama kiongozi wao wa ibada, padri wao ndani ya Iraq, atasema nini, atahukumu nini? Kwa sababu anakuwa na ex-challenge na mtu mmoja tu. Ikabidi na yeye hakukubali, atafute njia ya kummaliza Abu Yazid. Akaambia sawa, kama utaendelea kubaki hapa, taban sanuwajihi ilaika asila, tutakusogezea hivi sasa masali, fa in ajabta laha samlamta, na kama utafanikiwa kujibu hoja zetu na kujibu masali yetu, basi utasalimika.
Wa illa, ukishindwa kuyajibu maswali hayo, ujibu 20 ukose moja, takhruju baina aidina mahmulan qatila, tutakutoa tukiwa tumekukata vinyama vipande vipande. Waislamu, kuna elimu tumeziacha wallahi. Kuna elimu kutoka kwa ulama tumeziacha. Unajua elimu gani hizo? Ni elimu wamesomesha, wanaita suratul ijaba. Tuseme suratu al-ijaba. Hiyo ni elimu moja muhimu sana. Suratul ijaba ni mtu kujibu lile jibu la haraka, tit for tat, sio mtu goigoi. Na hizi ni elimu tokea zama za Bwana Mtume Muhammad, sahaba pia wakizitumia. Yaani Muislamu lazima awe mwerevu katika baadhi ya mambo fulani fulani. Wote walikuwa wakizitumia. Yaani mtu anakupa jibu kana kwamba la miaka 20 pale pale tu analitoa. La haula wala quwwata. Siku hiyo mtu mmoja akamkabili Sayyidina Ali, akamwambia Ali, wewe uongozi wako una matatizo makubwa. Zama za ukhalifa wa Abu Bakar ni Siddiq hakukuwa na vita, akaja Umar mambo mazuri, na Uthmani pia. Lakini ulivyoingia wewe kwenye madaraka, kila siku kila kukicha vita, una kasoro katika uongozi wako. Na yeye akasema ni kweli, na mimi nashuhudia hakukuwa na vita, lakini laqad kuntu rai Aba Bakar wa Umar wa Uthman. Kweli ukhalifa wa Abu Bakar hakukuwa na vita vile, kwa sababu mimi nilikuwa raia wa Abu Bakar, kisha nikawa raia wa Umar, kisha mie nikawa raia wa Uthman. Ndio maana hakukuwa na vita. Lakini zama zangu vita haviishi kwa sababu raia wangu ni watu wakorofi kama wewe. Kampa jibu la saizi yake. Unawezaje kunikabili kama kiongozi kuniambia? Ina maana huna adabu. Na ndio maana vita havitoisha. Walikuwa ni watu wa hoja za karibu kabisa. Unajua hizi zinasababisha mpaka mtu ukaokoka katika mambo. Unaokoka katika mambo hivi hivi. Siku hizo Imamu Shafi rahimahullah ilikuwa wamesingiziwa watu 7 kwamba wataka kuvunja au kupindua serikali ya Harun Rashid. Basi akahukumiwa kwenda kunyongwa Imamu Shafi. Amepigwa katika kuyudi, anapelekwa hivyo. Ile anapelekwa, Harun Rashid alivyomwona ambia, ala, na wewe umeingia hapa, kata shingo yake na huyo. Imamu Shafi akasema asalamu alaikum wa rahmatullah. Yule khalifa akaitikia wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kata shingo yake huyo jamaa huyo. Imam Shafi akarudi, ala, ya amira almu'minin, fa aina salamu alladhi wa'adtani, ile amani ulioniahidi mimi iko wapi? Mbona unaambiwa nikate shingo yangu, iko wapi amani ulioniahidi? Yule akasema umerogwa wewe, saa ngapi mimi nimekuahidi amani? Akamwambia vizuri, nilivyoingia hapa nilikuambia peace be upon you, ndio maana ya salamu alaikum. Ukanambia the same to you, maana yake wa alaikum salam. Tafsiri yake nini? Nimekuambia amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako, na wewe ukanijibu na wewe pia amani ya Mwenyezi Mungu. Sasa amani gani ulioniahidi na wakati unaniambia nikate shingo sasa hivi? Ye mwenyewe akashtuka akasema, ala, huyu inawezekana si mtu wa kawaida, hebu mwekeni pembeni. Akapona Imamu Shafi. Yaani mara nyingine unaokoka hivi hivi. Na hoja hizo hata Abu Hanifa An-Nu'man alikuwa ndo mwenyewe Imamu Abu Hanifa. Siku miongoni mwa siku akiwa anafanya shughuli zake za kawaida tu Abu Hanifa, kwa hoja nyingi alizokuwa nazo, akatokea mtu mmoja akawa anamtuhumu kijana wake Abu Hanifa. Ambia Aba Hanifa, wallahi kijana wako mwanafunzi wako ni mtu wa motoni. Maana leo tuna matatizo mengi sana. Leo watu tunajua mpaka wanafiki. Mtume alikuwa hata hawajui wanafiki. Ni mtu wa motoni, tena fi nari jahannama khalidina fiha. Abu Hanifa naye akaapa kiapo chake, na mimi nakuapia wallahi mwanafunzi fulani ni mtu wa peponi, khalidina fiha abada.
Yule akaanza kutoa ila. Abu Hanifa alikuwa na hoja, huwezi kumshinda. Akasema atakuwa vipi mtu wa pepo? Pepo yenyewe haipendi, anaichukia ile pepo yenyewe haipendi. Abu Hanifa asema ni kweli, inawezekana haipendi pepo, lakini anampenda mwenye pepo. Hilo jambo kubwa sana. Akabadilisha mada nyingine. Sio hivyo tu, anasali bila ya kurukuu. Swala gani hiyo? Ataenda peponi? Anasali tu, mvivu wa kurukuu. Abu Hanifa akamjibu pale pale, inawezekana anasali lakini anasali sala ya jeneza. Sala ya jeneza hakuna kurukuu. Akamwongeza sala nyingine tena, nimemshuhudia anakula na mizoga. Ambia naam, inawezekana anakula mizoga, lakini mizoga yenyewe ya samaki. Samaki hachinjwi. Basi kama mambo tisa, kila akitoa hivi analeta vile. Na hata katika fatwa zake alikuwa akijibu kwa haraka sana Abu Hanifa, kwa haraka sana akijibu. Hata siku moja watu wakamkuta yuko baharini anaoga, basi wakaanza kumuuliza maswali, Imamu, tumekupata hapo hapo, haya tuambie, maana maisha ya Muislamu Qur'an na Sunna. Sasa kisunna itakiwa ukiogelea uelekee wapi? Uelekee qibla au istadbiruha, au kibla ukipe mgongo, au jambul ayman, au bavu wa kulia ndo uelekee kibla, au upande wa kushoto. Hebu tupe fatwa. Akaona maswali yamezidi sasa haya, lakini ndo ataka majibu. Akaambia taban, basi kisheria itakiwa ukioga uelekee pale unapoweka nguo zako, mwizi asije akaja kuiba pale. Haya, nendeni. Kaona amezidi maswali. Na kwa nini asiwe hivyo Abu Hanifa? Kwa sababu miongoni mwa mashekhe wake yupo mmoja Abu Shihab. Huyu ni mwanachuoni mpaka Imamu Sha'ab. Imamu Sha'ab ni katika wazee waliomshauri Imamu Abu Hanifa kusoma, lakini pia ni sehemu ya walimu vile vile, walimu wake. Sasa huyu Imamu Sha'ab alitunga mpaka vitabu vile, ana hadithi yake mwenyewe Imamu Sha'abi ya kutunga, lakini ndani yake ina mafundisho, lakini akitufundisha suratul ijaba. Suratul ijaba, lile jibu mtu la haraka sana. Lazima Muislamu awe mtu wa hoja namna kama hii. Jibu la haraka lazima uwe nalo katika baadhi ya mambo. Kuna kipindi Mtume katika vile vitu vya Badri, vile vita vya Badri, unajua vita vinahitaji siri na ujanja, na Mtume alikuwa na ujanja wake bila kuongopa. Sasa akawa anataka kujua msafara wa Makuraishi ushapita au bado wausubirie. Akampata bwana mmoja akaambia, e bwana, samahani, eti huo msafara wa Abu Sufiani vipi, ushapita au bado? Yule bwana akauliza, huo unaotafutwa na kundi la Muhammad sio? Ambia he, huo huo, hebu nipe taarifa yake. Yule bwana naye asema, sikuambieni kwanza, mniambie nyinyi ni kina nani kwanza. Mkiniambia basi nitakwambieni msafara, kwa sababu mimi nimeuona. Na Mtume akisema sisi ndio kina Muhammad wenyewe, jambo lishaharibika, atakuwa hawapati maadui zao tena, na wakati ni kuviziana. Mtume asema tuambie, kisha nitakwambia. Ambia niambie mwanzo, isije kawa ndio nyie wenyewe. Mtume akasema wallahi wallahi, tuambie na mimi pia nitakuambia sisi ni kina nani, wallahi. Akasema taib, e bwana, kwa mahesabu msafara ushapita tokea juzi. Sahaba akaona do, tayari msafara ushatuacha, tushaukosa tena huu. Na walikuwa na tamaa na msafara ule wa zile mali zao walizodhulumiwa. Haya, na nyie kina nani? Mtume asema wa nahnu minal maa, wa nahnu minal maa, na sisi tumetoka maji au tumetokamana na maji. Almaa, yule bwana akajua wametoka kijiji kinaitwa Maji, vijiji vya Madina vingi. Kumbe Mtume amekusudia lam nakhluqukum min ma'in mahin, nyie hamkutokamana na maji.
Tayari Mtume kashageuza jibu na la kweli na halina uongo. Basi tumetokamana na maji, kwani uongo? Kweli tumeumbwa kutokamana na maji. Elimu hizo. Imamu Shaabi siku moja akatoa hadithi yake akasema, siku hizo simba alikuwa ni mgonjwa. Wakati ni mgonjwa ana homa yule simba, basi wanyama wengi wakamtembelea. Wakati wanamtembelea, pembeni yule best man wake, best friend wake alikuwa ni adhiibe. Dhiibu ni mbwa mwitu, na mbwa mwitu ana makri, ana vitimbi, ana fitna. Sasa akaanza kumchongea mmoja kati ya wanyama, anamwambia simba, unaona tokea asubuhi wanyama wengi wamefika hapa, lakini hatumuoni mbweha kuja kukukaua angalau akuone hali yako. Shamuona akija kufanya ziara hapa. Ikabidi aulize simba, kwa nini hajafika? Ambia, angalia twiga, angalia mamba, angalia nyoka, angalia chatu, wote wamekuja, mbweha hayupo. Wiki na katika hajaja hapa kukuona. Ikabidi simba aulize kitu gani kimempata? Ambia apatwe na nini? Naenda kwa shughuli zake kama kawaida. Fitna ya mbwa mwitu. Lakini tunamsikia mtaani anakuapiza ufe hasa, na anakuendea kwa ganga ufe, ili yeye awe mfalme wa wanyamapori wote. Simba akakasirika, akaamrisha askari wanajeshi kama ni sungura waende wakamkamate bwana mbweha. Alivyokamatwa akaletwa mbele, akaambiwa, ala, mbona wenzio wote wamekuja lakini wewe hujaja kuniangalia hali yangu, mimi naumwa, au yanayosemwa ni ya kweli? Hata kabla hajajibu, mbwa mwitu akaongeza, asema huyu dawa yake mtafune huyu, mkate hicho kichwa chake iwe chakula chako cha mchana, hizi mbavu hizi itabidi iwe dina, chakula cha usiku, lakini hii miguu bakiza, angalau itakuwa chai ya asubuhi. Sasa mbwa mwitu akapata kutambua kumbe mbaya wangu mbweha, akatambua ni huyu hapa mbwa mwitu. Akasema ni kweli, lakini mimi kidogo nilikuwa nakutafutia dawa. Angalia ujanja, suratul ijaba, kageuza pale pale. Mimi nilikuwa nakutafutia dawa, ndio maana nilikuwa sionekani. Pole peke yake utapona? Kuna mnyama alokuja na dawa au anakuja tu kukaa tu hapa kuzunguka? Twiga, umeleta dawa? Sina dawa. Sasa ataponaje huyu? Mimi niliingia mitaani, nilikuwa natafuta kidogo dawa, upate dawa, tumie dawa. Hoja ya hali ya juu. Haya, dawa yenyewe iko wapi? Akasema namkomesha mbwa mwitu. Ina maana wewe ukijua za hivi, sisi tunajua za hivi. Akaambia dawa yako ni kitu kidogo sana, nikamshipa kadogo kapo katikati ya mkono wa mzee mbwa mwitu. Ukikakosa hako, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, lakini ukikapata we utaishi milele. Simba akamgeukia mbwa mwitu, ambia, ala, mimi naumwa, kumbe dawa unayo siku zote. Akakamata ule mkono wake akavunja, akawa anatafuna. Mbweha akawa anafurahi kweli kweli, mbwa mwitu akawa analia. Mbweha akamwambia mbwa mwitu, chunga sana mdomo wako, ihfadh lisanaka la yaldaghannaka innahu thuban. Ulimi huo ni mbaya, uchunge, utakuja kukugonga kwa sababu ulimi wako ni nyoka. Mdomo humponza kichwa. Na ndio ilivyo fitna, ni kama moto, ikikosa cha kuchoma inajiunguza yenyewe mara nyingine. Wewe usiwe mtu tu wa kutilia fitna huyu yule. Basi khalasi, kutokamana na jambo hilo kilichotokea, unajua nini? Mbweha akamcheka mbwa mwitu, kisha akamwambia tena, unishukuru ndugu yangu, kwa sababu mimi nakupenda sana. Ningekuwa sikupendi, ningemwambia simba dawa yake ipo katikati ya kichwa chako, angekupiga konzi moja tu kingepasuka, ungekuwa huna maisha. Suratul ijaba. Lakini akaelezea kwa upande mwingine Imamu Shaabi kisa hiki akasema, lakini anatufundisha tule jibu la haraka. Siku moja akasema huyo huyo simba na mbweha na mbwa mwitu kanu fil ghaba, Walikuwa porini wakitafuta tafuta wanyama, wakapata, wakamkamata zarafa, wakamkamata ghazal, wakamkamata arnabun, wakapata twiga, wakapata paa, wakapata sungura, wakarudi na neema ya hali ya juu. Simba akamwambia mbwa mwitu, qasim bainana, tugawie, tunagawanaje hili dili? Kuna twiga hapo, kuna mbuzi pori hapo, kuna sungura, zote hizi ni nyama tamu, tunapata kugawana vipi vitu hivi? Unajua mbwa mwitu anajipenda, akasema azarafa, huyu twiga huyu itakuwa ndio chakula chako bwana simba, ama huyu sungura ale mbweha, huyu paa atakuwa kwa ajili yangu mimi. Unajua paa nyama yake nono nzuri, kajipendelea mwenyewe. Basi simba akakasirika, akatoa mkono wake akamtandika mpaka akakata shingo yake. Mbwa mwitu kapoteza maisha. Imamu Shabi, hii ni hadithi zake, lakini zina mafundisho makubwa. Basi ikafikia hatua mbweha akaanza kuogopa, anakimbia, anaitwa na simba, usikimbie, njoo, ni huyu tu mkorofi huyu, haelewi kitu huyu. Qasim, we gawa, chana naye huyu, tunagawanaje? Mbweha akawa amesoma suratul ijaba, elimu za wanazuoni, jibu la haraka upate kuokoka. Akasema ugawaji uko hivi: azarafa lighadaik walghazal liashaik walakinahu arnabun liiftarik, ni futur. Akasema sasa huyu nani anaitwa yule mrefu twiga, huyu twiga itabidi iwe chakula chako cha mchana, itabidi leo mchana ule na huyu twiga mpaka ummalize. Lakini huyu mbuzi pori paa itabidi ule chakula cha usiku, na atakuwa ni mtamu akimsifu sifu. Lakini asubuhi angalau upate mchuzi wa kumla huyu sungura. Angalia yeye hajajigawia. Basi simba akampa mkono akafurahi, ambia ayuha alhabib, min aina taallamta hadhihi alqisma, wallahi fihi udl. Hivi ulisoma shule gani, mtaa gani, shule ambayo ina uadilifu namna kama hii? Umesoma uadilifu wa namna hii? Akaambia laqad taallamtu mundhu tara ra'su dhi'b, nilisomea tokea kile kipindi kichwa cha mbwa mwitu kilivyong'oka, na mimi nikaingia darasani haraka haraka, sikuchelewa. Wataka na cha kwangu kikatike sasa hivi. Walakinaka dhalim, lakini wewe ni dhalim, kula wote peke yako, kwa heri. Akaondoka zake. Jibu la haraka tu. Kuna mwingine anajibu haraka lakini sio sahihi. Mwingine yupo yule Abu Nuasi Juha. Haya basi, wacha tusende huko. Kwa hiyo Abu Yazid akaambiwa sanwajihi ilaika asila, tutakusogezea maswali na ukiweza kuyajibu utasalimika. Akawaambia salma turidun. Waislamu ni watu wa hoja tokea kale, labda Waislamu wa kileo. Ulizeni mnaoyataka. Vichwa vyao vilikuwa ni kompyuta tokea zamani, kwa sababu walikuwa na ijtihadi ya dini. Waislamu walikuwa na juhudi na ijtihadi ya dini, hata magari hayakuwepo. Imamu Muslim wallahi amepata Imamu Bukhari kutoka kijiji cha Bukhara, Uzbekistan. Maisha yake yote alitembea nchi 15 katika kuitafuta elimu, na hakukuwa na ndege, ni mapunda, mangamia, akitembea akitafuta elimu nchi 15. Leo kuna magari na nauli unayo, japo kwenda Unguja au Tanga hapo ukatafuta elimu, wewe huwezi. Nchi 15, na amepata kusikia hadithi za Bwana Mtume Muhammad kwa mashekhe 1000 duniani. La haula wala quwwata. Na kwa mkono wake alipata kuandika hadithi 600,000.
Mtizame Imamu Malik mwenye kitabu cha Muwatta, kichwani mwake amemeza zaidi ya hadithi milioni za Bwana Mtume Muhammad. Akaulizwa, vipi alohifadhi hadithi 200,000 tumuite shekhe? Ambia a, marufuku. Alopata hadithi 400,000 ambia kosa hilo. Alokuwa na hadithi angalau 600,000 ambia kidogo kidogo anaanza kukaribishwa kwenye ushekhe kidogo. Mimi na wewe tumehifadhi ngapi? Walifanya juhudi ya hali ya juu hawa. Abul Yazid salla mwanzo akaulizwa, man huwa alwahidu alladhi la thaniya lah. Pasta anatafuta njia ya kumuua. Tueleze we baba Yazidi, ni yupi mmoja asokuwa na apili yake? Abul Yazidi akasema, bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sema Mwenyezi Mungu ni mmoja, na haijaja kul huwallahu wahidun, kwa sababu ikiingia wahidun itaingia thaniyan thalithan, lakini ahadun samadun lam yalid wa lam yulad. Sura hii imechukua sehemu kubwa ya tauhidi ndani ya Qur'an. Wanataka mmoja asiokuwa na apili yake ni Allah, yuko peke yake. Akamwambia walladhani la thalithuhuma, je, mambo mawili yasiokuwa na ya tatu yake ni mambo gani? Akasema waja'alna al-laila wan-nahara ayatain, tumeufanya usiku na mchana ni alama mbili. Wathalithu allati la rabi'ahuma, haya vitu vitatu visivyokuwa na ya nne yake. Akamwambia a'dharu Musa ma Khidrin falamma raqiba fi safinata kharaqaha, ni zile nyudhuru alizozileta Nabii Allahi Musa alivyoandamana na Sayyidina Khidr. Zilikuwa nyudhuru tatu zile, zimeelezewa katika sura Kahfi. Inshallah tutakuja kuzungumza siku moja habari ya Sayyidina Khidr. Akaambiwa, je, vitu vinne visivyokuwa na ya tano yake? Akasema kutubu samawiyati almunazzalati ala anbiya wa hiya at-Taurat waz-Zabur wal-Injil wal-Furqan. Ni vitabu mama, vitabu vikubwa vinne hivi vilivyoletwa kwa mitume. Na hii ni Taurat amepewa Nabii Allahi Musa, na hii ni Zabur amepewa Nabii Allahi Daud, na hii ni Injil amepewa Nabii Allahi Isa, na hii ni Furqan amepewa Nabii Allahi Muhammad. Hivi ndio vitu vinne visivyokuwa na ya tano yake. Yule akaona huyu bado, akamuongeza, je, vitu vitano visivyokuwa na sita yake? Akaambia as-salatu maktubati likulli yawmin wa huwa as-subh wa-dhuhr wal-asr wal-maghrib wal-isha. Ni hizi swala tano hizi tunazoswali kila siku, na vitu sita visivyokuwa na ya saba yake. Akaambia inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam, ni yule aliyoumba mbingu sita hali ya kutoa kwa muda wa siku sita, mbingu na ardhi Mwenyezi Mungu akaumba kwa muda wa siku sita. Kisha mwisho akasema wama ya'ya bi khalqihin, na hata hajachoka katika kuumba kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaulizwa, kwa nini unasema hajachoka? Akasema kwa sababu nyie mnasema ilivyofika siku ya saba Mwenyezi Mungu akachoka akaweka mguu rijlan ala rijl, kafunga nne kwa sababu ni kibarua kikubwa kuumba, ndio maana akaumba siku zote. Mungu hakuchoka, angeweza kuziumba pia siku zote. Sema at-ta'anni min Allah wal ajalati min ash-shaytan, haraka haraka ni ya shetani, upole ni wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama yaya bi khalqihin, haya vitu saba visivyokuwa naye nane yake. Akaambia alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa. Angalia, anajibu wallahi kwa confidence, kwa imani, na Mungu anamletea. Ndio ile sema la anna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun, mawali wake Allah hawana hofu. Asema mbingu saba Zinaopishana moja baada ya nyingine, ndio vitu saba visivyokuwa na nane yake. Je, vitu nane visivyokuwa na tisa yake? Akaambia wayahmilu arsha rabbika yawma idhin thamania, ni wale hamalatul arsh, wenye kuibeba arshi ya Mola wako. Haya vitu tisa visivyokuwa na ya kumi yake, akamwambia ayatu Musa tisa, ile miujiza ya Nabii Allahi Musa ilikuwa ni tisa katika uhai wake: bakora, churachura wale, kunguni, maji kugeuka damu, bahari kupasuka, ilikuwa miujiza tisa. Akamwambia, je, vitu gani ukifanya unapata 10 mfano wake? Akamwambia, man jaa bihasanatin ashru amthaliha, atakayefanya jema moja Mwenyezi Mungu atampa 10 mfano wake. Lengo lake atakamkwamishe tu. Akamwambia sawa. Haya 11 isiyokuwa na 12 yake, leo nitakupeleka mpaka 100 leo. Akamwambia wa idh qala Yusufu liabihi ya abati inni raaitu ahada ashara kawkaba washamsa walqamar raaituhum li sajidin. Anasema ni zile nyota 11 ambazo aliziona Nabii Allahi Yusuf. Kamwambia Yaqubu, inni raaitu ahada ashara kaukaba, nyota 11. Hivi ndio vitu 11 visivyokuwa na 12 yake. Ongeza hesabu nyingine, 12 isiyokuwa na 13 yake. Akaingia ndani ya Suratu Tauba, inna iddata shuhur inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu ni 12. Haya, kabla hatujaendelea kwa Abu Yazidi, niambieni 13 isiyokuwa na 14 yake. Unajua hao walikuwa vichwa. Yule pasta mwenyewe alichemka akaona la huyu nikimpelekea namba huyu. Sasa hivi bwana nshabadilisha, sitaki namba sasa hivi. Na kuuliza maswali mengine, ambia uliza. Asema ma ashya alladhi khalaqaha Allahu bighairi ummin wala abin, kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu kaviumba havina baba wala havina mama, na kama vitakuwa vina mama baba havina, na kama vitakuwa vina baba yake vitakuwa vimemkosa mama. Hebu nielezee vitu hivyo ni vitu gani havina baba wala mama? Akasema Sayyiduna Adam, naqat Salih wa qabshu Ismail. Huyu ni mzee wetu wa Adam, hana baba wala mama, ametokea peponi tu. Ngamia wa Nabii Allahi Saleh hana baba wala mama, ametokea majabalini kuja kuthibitisha ule utume wake. Na kondoo aliokuja kumkomboa Nabii Allahi Ismail, na yeye hana baba wala mama, katokea peponi. Ama vyenye mzazi mmoja, huyu ni Hawa. Hawa ana baba yake ya Adamu, lakini hana mama. Ama Isa ana mama yake Maryam, lakini baba hana. Angalia hoja mzito hizi. Yule bwana akamuuliza tena, ayu kabrun sara li sahibihi, kuna kaburi fulani lilitembea na mtu wake ndani. Ni kaburi gani hilo lilikuwa likitembea na mtu ndani? Akasema laisa qabr, hilo sio kaburi, usinibabaishe. Walakinahu huta Yunus wa huwa mulim wa inna Yunus lamina almursalin idh abaqa ila alfulki almashhuna fasahama fakana min almudhadhin. Akasema hilo sio kaburi, bali ni hut, ni yule samaki alommeza Nabii Allah Yunus. Basi akawa anatembea naye katika maji siku za kuhesabika, ikawa ndo kama kaburi lake, ndo kaburi lilosafiri na mtu wake ndani. Nilimwona anatingisha kichwa tu. Akaambia sawa. Wa ayu shay'in tatanaffasa au tatanafusa wala ruha fihi, lakini pia kuna kitu kimetoa pumzi, kimepumua kitu hicho, na kinachopumua lazima kiwe hai. Hicho kimetoa pumzi alafu roho hakina. Hayakuwa maswali masahali haya.
Lakini walisoma hawa. Ni kitu gani hicho? Akaisoma aya, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wasubhi idha tanaffas. Allah asema wasubhi idha tanaffas, na asubuhi itakapotoa pumzi yake, yani ile kukicha, ndio kana kwamba imepumua. Na hata oksijeni asubuhi inakuwa ni nyingi zaidi. Akamwambia sawa, swali langu jengine ili nikuue ukishindwa, ma hiya shajara, kuna mti mkubwa sana, hadhihi shajara, lakini huu mti mkubwa una aghsan, una branch, una matawi 12, mti mkubwa huo, na kila tawi lina majani 30, na kila jani lina matunda matano, na haya matunda matano yankasimu ila kismain, thalathatu fi dhilli wa thani fi shams. Tena hayo matunda matano yanagawanyika makundi mawili, matunda matatu yapo kivulini na matunda mawili yapo juani. Ma hiya shajara, hebu niambie huo mti ni upi? Ingekuwa mimi na wewe tungefia humo humo kanisani. Abul Yazid asema hilo usahali wenyewe wale wametoa macho hapa, atajibu huyu? Akasema hadhihi shajara hiya sana. Ndugu yangu, huo mti mkubwa unauhesabia we, huo ni mwaka, na hayo matawi 12 ndo zile siku, ndo ile miezi ya mwaka, miezi iko 12, na kila jani lenye matunda lenye majani 30 ndo zile siku za mwezi zile, na kila jani lenye matunda matano ndo hizi sala tano za kila siku. Sallu ala habibi. Ama matunda matatu yaliokuwa kivulini, hii ni salatul fajr na salatul maghrib na salatul isha. Hizi zipo gizani, ndo matunda yenyewe hayo. Ama mawili yaliokuwa juani ni salatu dhuhur. Jamani, nasi angalau tumejibu na sala gani hiyo nayo, mkishindwa inna lillahi, na salatul asr. Yule bwana akaona hapa basi tena, akamwambia nimetosheka, tunakuruhusu uondoke. Ambia na mimi kidogo naomba kuuliza moja. Pastor akataka kukataa, mwache akuulize, mwache akuulize. Akasema taib, salma turidu, haya unataka nini? Akamuuliza wama huwa miftahul janna, mimi nataka unieleze tu kiongozi, ni upi ufunguo wa pepo? Hilo tu ndo ninalolitaka mie. Yule bwana akawa anajipiga piga, anashindwa kujibu lile swali. Watu wakafedheheka, ambia umetutia aibu, utakuwa aibu yetu. Wewe umemuuliza maswali mangapi kwa haraka haraka tu bila kufikiri, anajibu na anajibu sawa, lakini wewe inakuwaje? Akamwambia mimi sijashindwa kumjibu, nikitaka namjibu hata sasa hivi, lakini nakuhofieni nyie, nikimjibu huyu nyote hamji tena kanisani hapa. Ambia we mjibu hivyo hivyo, nihna kulla waraak, sote sisi tupo pamoja na wewe, we mjibu. Akasema basi naomba kujibu. Amma miftahul jannata huwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa kweli ufunguo wa pepo ni hayo maneno mazito hayo. Fa aslamu kull, wote wakasilimu, pakapigwa adhana pale na salatul fajri ikapatikana. Ni watu waliopita waliosimama kisawasawa na nuru zao za ajabu. Waislamu, naomba nikupeni maudhui ya leo baada ya kuwa mmekaa vizuri. Alam tara anna Allaha anzala minas samai ma'an fa akhrajna bihi minath thamarati mukhtalifun alwanuha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an katika aya hii analeta kwa istifham, anamwambia mtume na hata na sisi sote kwa pamoja, alam tara, hivi hujaona bado? Au hujui? Hujatambua? Hujatanabba? Hakika Mwenyezi Mungu ameteremsha Hii mvua kutoka mawinguni, na hii ilivyotoka mawinguni, fa akhrajna bihi min athamarati mukhtalifun alwanuha, katika Suratu Fatir aya hizo kupitia hii mvua hii kwa matunda mukhtalifun, yalokuwa tofauti zile rangi zake na hata zile ladha zake. Burtukal ni tunda chungwa, na mauzun ni tunda ndizi, wa manjatun ni tunda embe. Haya hayafanani ladha, hata nanasi haifanani, pera halifanani, kumathirun. Tukatoa matunda yalokuwa tofauti ya aina kwa aina, kwa hiyo rangi yake, tamu yake, aina yake, tukayaleta matunda kupitia ile mvua. Na mbele mbele mwa aya hiyo akasema Mwenyezi Mungu sio matunda tu kutofautiana, wa minal jibal, na miongoni mwa hii milima mnaiona, judatun bidhun wa humurun, basi ukiipasua ndani ile milima kuna utakaoikuta ina mistari mieupe na mingine ina mistari miekundu. Kisha Allah akasema wagharabibu sude, na majabali mengine ndani yake ina mistari mieusi sana kuliko majabali mengine. Halafu hiyo tofauti sio majabali, wa minan nas, Mwenyezi Mungu akasema hata watu, yani sisi tupo ashkalu mutanawwi'a, tuna shakili mbalimbali, mnaelewa vizuri. Fihimul aswad wal abyad wal ahmar, miongoni mwetu tupo weupe na wengine weusi na wengine warefu na wengine wafupi. Na hata hadithi ya Abdullah bin Jabir anasema Mwenyezi Mungu qabadhatuhu Allahu min qabadhati jamia man fil ardh, hata ule udongo wa Sayyidina Adam haukuwa udongo wa kuumbiwa wa aina moja, ilikuwa tin lazib hama ni stage za udongo zikasababisha watu tukaja katika shakil mbalimbali. Sasa inaonekana ikhtilafu na tofauti kumbe ni maumbile Mwenyezi Mungu aliyotuumba nayo, hatuwezi kufanana, tunatofautiana tofautiana, ni tabia ambazo za makhluqatillah. Katika viumbe vya Mwenyezi Mungu kutofautiana ni katika maumbile yaliyotuumba nayo, mwingine mkali, mwingine mpole, sio minan nas. Mwenyezi Mungu akasema wal an'am wadawab, hata mpaka wale wanyama wa kutembea, mpaka watambao, mpaka ndege, kote huku Mwenyezi Mungu ameweka ikhtilafu. Kwa hiyo ikhtilafu ni rehma ya Mwenyezi Mungu tufike pahala salama. Na ukijua ikhtilafu ndo maumbile tulioumbwa nayo Waislamu, basi Bwana Mtume Muhammad anatuthibitishia hata malaika wake Mwenyezi Mungu washawahi kuikhtilafiana. Kitabu cha Riyadhu Salihin katika babu Tauba ipo hadithi ameisimulia Sayyidina Said, anasema Bwana Mtume Muhammad, kana fi man kana qablakum, alikuwepo mtu miongoni mwa watu waliokuwa kabla ya sisi, qatala 99 nafsa, ashawahi kutoa roho za watu 100, akaua watu 100. Akauliza kuhusiana na mwanachuoni atakayempa fatwa, akajuvishwa kwa rahibu mmoja pale, kuna shekhe mmoja, hemu nenda akakupe fatwa. Alipofika pale akamwambia, bwana, mimi nishaua watu 100, hata imani inaniingia watu 99. Fahal lahu min tauba, nikirudi kwa Mwenyezi Mungu nitasamehewa? Yule bwana akamwambia, ndugu yangu, huna toba, umeua watu wote hao, yani wewe motoni moja kwa moja. Yule bwana akasema, basi haina neno, ikiwa mimi nishahukumiwa motoni, basi haifai nikampelekea Mungu idadi imepinda pinda, acha nikumalize na wewe shekhe mwenyewe, angalau muwe 100, hata nikienda na idadi kidogo inapendeza kwa Mwenyezi Mungu. Wakatalahu, akammaliza na yule. Hapa tunafundishwa hizi fatwa hizi, kumbe ni masuuli hizi fatwa hizi. Usijibu ovyo ovyo, zitakutia matatizoni fatwa. Lakini hajakata tamaa, akaenda kwa shekhe mwingine ambaye kidogo amesoma kuliko yule wa mwanzo. Akaenda na mapanga yake Na nyundo, kifua kikubwa, ambia liannani qataltu mi'atu nafsa. Shekhe, unavyoniona nimeingia hapa, mimi nishaua watu 100. Shekhe akaona zamu yake ishafika sasa, zamu yake ishafika. Akamwambia tayib, sasa unasemaje? Ambia, je, nikitaka kurudi kwa Mwenyezi Mungu toba ipo? Yule bwana akamwambia, waman yahulu bainaka wa baina tauba, alokuambia wewe umezuiliwa toba nani? Inna Allaha yaqbal taubati al-abdi ma lam yugharghir, Mwenyezi Mungu anakubali toba ya yoyote yule midam hajazingwazingwa na umauti. Lakini ninachokuhusia, toka fi hadhihi al-ardhi allati irtaqabta alayhi jariman ila ardhin lam turqab alayhi jarima, toka nchi hii umeshafanya uasi, nenda nchi nyingine kule hujafanya dhambi, na hapa usirudi. Ukifika kule utakuta kuna watu wanamcha Mwenyezi Mungu, hembu kaa pamoja nao na Mwenyezi Mungu atakubali toba yako. Yule akapewa fatwa akaondoka. Lakini wakati yupo njiani hakufika kule, atahu Israil, akatokea ghafla malakul mauti Israil, qubidha ruhuhu, akaitoa roho yake. Alivyoitoa roho yake yule bwana alivyodondoka chini, wakamjia malaika wa rehma, malaika wa peponi. Malaika wa peponi wakasema, innamal a'malu binniyat, amali yoyote ile inategemea na nia. Huyu nia yake ilikuwa nzuri, qalbuhu muqbilan ila Allah, alikuwa ataka akatubie huyu aache dhambi, kwa hiyo anastahiki tumpeleke pepo ya hali ya juu. Wakaja wakati ule ule malaika wa motoni wakasema, ni kweli, lakini lam ya'maluhu khaira, hakufanya kheri hata kidogo. Ukisikia mwisho mbaya ndo huu, yeye kaua tu na hajasema hata shahada wala hajasilimu. Huyu itakiwa apelekwe motoni akaishi milele. Umeona mambo hayo? Hawa nia mzuri, hawa amechelewa. Bwana Mtume ndo anasimulia Mtume na hadithi ya kweli kabisa, akasema fakhtasamatil malaikatu rahma au fakhtalafatil malaikatu rahma wa malaikatul adhab, wakakhtilafiana. Angalia tofauti Mungu alizoziumba nazo, wakapishana malaika wa peponi na malaika pia vile vile wa adhabu. Tena suluhu haikupatikana. Fa anzala Allahu ta'ala, mpaka Mwenyezi Mungu akatelemsha malaika mwingine fi surati ya adami, katika umbile la kibinadamu, ili apate kuwa ni muamuzi. Na huyu alikuwa ni Jibril. Na alivyokuja pale akaambia, sasa pimeni katika hizi ardhi mbili, kule alikozidi ndo ajaliwe. Akaonekana kule anakokwenda amezidi kwa kifua, alikuwa kifua kikubwa huyu, akafanywa peponi. Ni kuonesha tu ikhtilafu ni maumbile, mpaka malaika waliikhtilafiana, ni vitu vya kawaida hivi. Lakini si malaika Waislamu, hata mitume. Mtizame Nabii Allahi Harun na Nabii Allahi Musa, walitoka tumbo moja Waislamu, baba mmoja na mama mmoja, lakini huyu mmoja alikuwa mpole Harun, na akiamua mambo kwa upole na hekima, na huyu mwingine Musa alikuwa ni mkali na akiamua mambo kwa haraka. Na walishawahi kuikhtilafiana mpaka mmoja akamkamata ndevu zake mwenziwe, na huyu alikuwa Musa, akimkemea kaka yake Harun, akiambia ya Harun, katika suratu Qasas au Taha, ma mana'aka idh ra'aitahum dhallu, unaona Bani Israeli wanafanya vitu kama hivi, umekaa baada ya uje kuniambia? Tizama wanaabudia ndama, unaona umekaa tu. Angalia Harun akasema, Musa alikuwa anatumia hekima. Angalia tofauti yao. Ungekuja wewe ningekufuata, mambo yangeharibika, ningewagawa, ungeniambia nimewagawa hawa. Na yule anambia hapa pana kutumia hekima hapa, watu washavunja taratibu ya dini, hekima gani? Hekima zingine sizo. Alimradi tu watu hawawezi kuwa sawa, ikhtilafu ni mambo ya kawaida. Hata Nabii Allahi Daudi na mwanawe Suleimani, mwanawe wa kumzaa, katika kutoa fatwa Waliikhtilafiana mpaka Mwenyezi Mungu akasema fafahamnaha Suleiman, tukamfahamisha katika waliokuwa wakizozana Suleiman, na kila mmoja tumempa hekima pamoja na elimu. Ukijua ikhtilafu ni maumbile, hata sahaba wa Bwana Mtume Muhammad pia waliikhtilafiana katika ghazwati Ahzab, vita vya Ahzab. Bwana Mtume alitoa agizo la kuwaagiza waende sahaba pahala panaitwa Bani Quraidha, akasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yusallianna al-asra illa fi Bani Quraidha, yule anayejiona amemwamini Allah na Mtume asisali sala hii ya al-asr, aende akaiswalie katika miji ya Bani Quraidha. Sahaba wakaondoka, tupo pamoja. Wakafika pahala, ukaingia wakati wa al-asri, hawakufika Bani Quraidha. Baadhi katika ule msafara wakasema, jamani, wakati wa sala, hem tusalini tuende safari. Wengine wakasema maagizo ya Mtume alisema alomwamini Mungu na siku ya mwisho asiswali la asri, mkutie Bani Quraidha. Haya ndio tulioyasikia, haya mambo ya kutuambia tuswali njiani umeyapata wapi? Umeona ikhtilafu. Mmoja akasema alikuwa akisisitiza tu Mtume wa Allah tuwahi, lakini hata tungekuwa naye sisi kama Mtume angekuwa hayuko radhi eti watu wanachapa mwendo tuwatembee, sala inawapita, sala inaisha wakati. Na bora hata ingekuwa ni swala nyingine, lakini sala ya alasri hii, la asri ni katika sala nzito hizi. Hata Mtume kaweka wazi, man salla albardaini dakhala aljanna, atakayesali baridi mbili pepo itakuwa ni mali yake. Baridi mbili ni salatul fajr wal asr. Na Qur'ani ikasema hafidhu ala salawati wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Chungeni jamani sala, na hii sala ya kati na kati, ulama anasema alwusta ni salatul asr. Na Qur'ani ikamaliza inna salati kanat ala almu'minin kitaban mawquta. Hata hii sala hii imekuwa ina muda maalum. Jamani, kwa hoja hizi mimi siwezi kwenda Bani Quraidha mpaka ni sala. Kwa hiyo ikafikia masahaba wa Bwana Mtume baadhi wakasali pale njiani, lakini wengine wakasema hoja yetu ya kwenda kuswali Bani Quraidha kwa sababu Qur'ani imesema wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyin yuha. Bwana Mtume huwa hazungumzi tu isipokuwa ni maagizo kutoka kwa Mola wake, ni wahai. Sasa je, kama hivi sasa ni wahai umeshuka kwamba lazima tukasalie Bani Quraidha, sasa wacha la asri, hata ifike na magharibi, sikubali mpaka nikasalie Bani Quraidha. Kwa hiyo baadhi walisali njiani na wengine walienda kusalia kule. Hapo mkumbuke Mtume hajafa, yupo hai, ikhtilafu hizi zikitokea. Sasa wakirudi watu safari, lazima watoe taarifa wameendaje, wamerudije. Basi kila kundi, ngoja nikamwambie Mtume, utaona atakachokuambieni. Lakini alivyokuja kueleza, lam ya'naf haulai wala ulaika, kwa hekima zake nyingi zilizomjaa Bwana Mtume hajawakemea hawa wala kuwakemea hawa, bali kila mmoja amepatia, na wamepatia kweli, kwa sababu kila mmoja alidili na kauli yake Mtume. Jamani, kuswali Bani Quraidha ni kauli ya Mtume na kuswali kwa wakati ni kauli yake. Kwa hiyo wote wamepatia. Tunachofundishwa kuhusiana na hadithi hii tukufu, ulamau wanasema baada ya kuiweka hii hadithi mikononi mwao na kuanza kuipasua, kuitizama ndani, wakasema pia hadithi hii imekuwa ni sababu ya ikhtilafu mnazoziona katika ulimwengu huu. Ina maana katika hadithi hii kuna kitu tumekiona kinaitwa dhahirul amr wa batinul amr. Yani maana ya dhahirul amr, kuna mwingine ile kauli ya Mtume atachukua tu kauli, hatoichakachua kama mwenyewe alivyosema, atachukua kauli kama vile vile.
Lakini mwingine batinul amr ataingia ndani. Hapa Mtume kamaanisha nini hapa? Hii ndio sababu ya ikhtilafu. Japokuwa yule anaingia ndani kutafuta taawil jauhar, kiini, akaacha lile jengo tu ndani, huyu mara nyingi anakuwa hodari zaidi, kwa sababu watu wa balagha wanasema hivi, alkalamu ala haqiqatihi, yale maneno yakisema mwanzo, ukiyasikia maneno mwanzo kabisa yanachukuliwa ule uhakika wake, lakini ukiona kama hayaingia akilini kama ya mafumbo, unayatafsiri kimajazi, sawa sawa, eh? Kwa hiyo mwingine atachukua nje, mwingine atachukua ndani. Mfano, Imamu Abu Hanifa alitoa fatwa akasema zakatul fitri sio lazima chakula, hata hela hajakataa, lakini chakula. Wengine hawajakubali rai yake, wakamwambia shekhe, haya mambo ya kutoa pesa umeyapata wapi? Mtume hajasema. Tumeona zakatul fitri pishi ya tende, sijui mtama, ngano, vitu mfano wake hivyo. Mpe mtu chakula chakuliwa siku ile, mpe wali. Sasa Abu Hanifa aliingia ndani kwenye kiini cha hadithi kwamba hii zakatul fitri lengo lake nini? Alichomaanisha Mtume ni nini? Mtume kamaanisha watu wapate furaha. Sasa kama watu wapate furaha, kama nina chakula kizuri zaidi zaidi ya hizo tende, sasa kuna ulazima gani nimpe tende? Kisa imetajwa. Au saa nyingine nikimpa hela inaweza ikawa bora kuliko chakula. Sasa nikimpa mchele, nyama anapata wapi? Ndo akasema unaweza ukatoa hata hela. Hizi ndo sababu za ikhtilafu. Sababu nyingine Waislamu ambayo inasababisha ikhtilafu za kawaida ni ikhtilafu lughawiyu, ni ikhtilafu ya kilugha. Yani haya maneno ya Kiarabu yana tabia ya kufanana. Watu wa usuli wanasema kuna kalimatun mushtarakatun baina maanayain. Mara nyingine unakuta neno lina maana mbili katika maana zake au zaidi ya mbili. Tumeelewa sawa? Hata maneno ya Kiswahili inawezekana neno moja likawa lina maana pana na nyingi. Ina maana ndani ya Qur'an kuna aya zinaitwa qat'iyyu ad-dalala au qat'iyyu thubut na dhanniyu thubut. Qat'iyyu thubuti au qat'iyatu thubuti au qat'iyatu dalala, hizi ni aya chache ndani ya Qur'anul Karim, na hizi zinaitwa muhkamatun au muqayyadun. Ni aya ambazo hazina tafsiri zaidi ya moja. Hizi tushakubaliana sote, tumeelewa sasa wae? Manake hata hizi ikhtilafu japokuwa zimeruhusiwa, ila kuna pahala ni makosa ikhtilafu. Nakhtalifu ala alfuru wala ala aljuzur. Sisi nitakiwa tukhtilafiane katika matawi, vitu vidogo vidogo, sio katika mashina haya. Umeelewa sawa? Sasa qat'iyatu thubuti ni aya ambazo hazina tafsiri zaidi ya moja, zinaitwa muhkamatun. Ni mfano aya imekataza ulevi, sote tumekubaliana nayo. Aya imeamrisha jambo la kusali, sote tumekubaliana nayo. Imehimiza funga, sote tumekubaliana. Imeamrisha hija. Hizi zinaitwa qat'iyatu thubuti na ni chache ndani ya Qur'an. Aya ambazo zinasababisha mara nyingine tuwe tunatofautiana ni aya zinaitwa dhanniyatu thubuti. Dhanniyatu thubuti ndo Allah asema wa ukhar mutashabihat, ni aya zinaitwa mutashabihat au kwa jina nyingine ndo mathani. Sawa sawa, eh? Hizi aya hizi ndo nyingi ndani ya Qur'ani zimejaa, ni aya za sifati. Mara nyingine yale maneno yake yanajirudia rudia. Kwa mfano ukisema qalbun, qalbun ni moyo, sawa jamani? Lakini hilo hilo qalbun ni akili. Lahum qulubun la yafqahuna biha, lakini kwa moyo qulubun yawmaidhin wajifa. Kwa hiyo qalbun ni moyo, qalbun ni akili, lakini pia qalbun ni katikati ya sehemu, yani Laqad arihna, yani raja'na min qalbi al-Madina. Mtu anasema hivyo, tumerudi tulivyofika pale katikati ya Madina, akatumia neno hilo qalbu, hilo hilo moyo. Kuna kitu kinaitwa yadun. Allah asema yadullahi fawqa aydihim katika Surat Fath. Hilo hilo yadun ni mkono. Sasa mwingine atatafsiri mkono wa Mwenyezi Mungu, mwingine atapinga la laisa kamithlihi shay, Mungu hana mkono, ni nguvu za Mwenyezi Mungu. Mwingine anasema ni uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo hilo neno tu. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Kuna maula ndani ya Qur'ani. Hili neno maula, ndio maana tunasema maulana au mawali. Maula peke yake lina tafsiri 9 au zaidi ya hapo. Asili ya neno hili maula ni nasir, ni yule mwenye kunusuru. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Lakini hilo hilo maula ahyanan ni abidun hurriya, yule mtumishi mfanyakazi ambaye lakini yupo huru, anaitwa maula. Tukisoma hadithi nyingi utasikia maula Rasulullah. Anas alikuwa maula Rasulullah, mfanyakazi wa Mtume Muhammad. Halafu hilo hilo maula ni sayyid, bosi. Sawa eh? Ya sayyid, ya maulaya, ni bosi. Kwa hiyo hilo hilo mwenye kunusuru, hilo hilo bosi, hilo hilo mfanyakazi. Yani neno moja linakuwa lina maana nyingi ndani yake, zimekusanya, zimejaa ndani yake. Vitu hivi vinasababisha ikhtilaf. Mwenyezi Mungu kuna aya anasema au lamastumun nisa, au mtu akamshika mwanamke akamgusa mwanamke, basi itabidi atawadhe. Ina maana kumgusa kile kitendo mwanamke, yubtilu alwudhu au tubtilu alwudhu, kinambatilisha mtu udhu. Lakini hata sisi tunasikia jamani, kuna baadhi wanasema ukimgusa mwanamke hakubatilishi udhu. Wapo hawapo? Lakini kuna wengine wanasema ukimgusa udhu umebatilika. Kwa sababu gani? Wote wanaitumia aya hii. Katika madhehebu ya Imam Shafi wakasema au lamastumun nisa, au kumgusa mwanamke. Kumgusa kupi? Wakaitafuta aya nyingine, la yamassuhu illa almutahharun. Qur'ani haiguswi isipokuwa na watu wasafi, ina maana haishikwi. Kwa hiyo pale lamasa wakagundua ni hivi. Sasa lamasa ya pale tukaipeleka au lamastumun nisa. Kwa hiyo akaandika katika vitabu vyake lamsul mar'atul ajnabiyya min ghairi hailin tubtilu al-udhu illa sinnan au zufran au sha'ran. Akasema ukimgusa mwanamke kwa kando ambaye ni ajanib, si haramu we kumuoa, anakubatilisha udhu kama huna kizuizi, labda ugusane naye nywele kwa nywele au kucha kwa kucha au jino kwa na hapo mkigusana jino kwa jino sijui ilikuwaje tena. Wametumia nini neno lamasa? Na hao wengine wanaosema kumgusa mwanamke hakubatilishi udhu, nao wametumia neno lamasa ndani ya Qur'an. Bi Maryam alipatwa na Jibril akaambia, nimekuja ubashiruki bughulamin, nikubashirie kupata mtoto. Maryam asema kaifa yakunu li ghulamun walam yamsasni bashar walam aku baghiya. Sawa eh? Akamwambia Jibril, kaifa yakunu li ghulamun, sasa huyo mtoto unayenibashiria nitampataje? Walam yamsasni bashar, mimi sija, angalia imetumika neno lamasa, sijaguswa na mwanaume, wala makubaghia, wala mimi sio muashirati au taka wewe uniingilie. Neno lamasa. Sasa kama kugusa ni hivi tu ndo ishike mimba itakuwa kibarua. Kwa hiyo lamasa limekuja ahyanan jimaa, lamasa limekuja tena sehemu nyingine kushika. Kwa hiyo wakasema wale wakule lamasa ni kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo kama hujafanya umemshika tu, udhu haujabatilika. Hizi ni ikhtilafu ambazo hatuwezi kuziepuka, zinaitwa ikhtilafu lughawi.
Tumeshafahamu vizuri. Lakini jambo jingine, ili nipate kutafuta kituo, sababu nyingine ya ikhtilaf, wewe umekubali kuchukua hadithi kwa mwanawachuoni huyu na mimi sikukubali kuchukua kwake, lazima tukhtilafiane. Na hao walikuwa na misimamo yao. Mfano, wewe umemfuata Malik au umemfuata Abu Hanifa. Abu Hanifa katika madhehebu yake anasema hadithi inayohusiana na kunuti ni dhaifu mno, kwa hiyo madhehebu yake hakunuti. Kwa hiyo wewe ukimfuata Abu Hanifa hutokunuti. Ni sawa si sawa? Sasa mimi nikamfuata Shafi. Shafi katika madhehebu yake kunuti hadithi yake iko tena imethubutu na ina nguvu, lazima ukunuti, na ukisahau sijadatu sahau ulete. Sasa mimi nikimfuata yule na wewe ukimfuata yule, lazima tutaikhtilafiana. Tumeelewa sawa sawa? Lazima tutaikhtilafiana. Sasa tukikhtilafiana tukatane, tugombane? Wakasema wanazuoni, tunayo masala ya fikhi. Unajua fikhi ndio robo tatu ya dini. Tunayo masala kama milioni 1 ambayo tukiamua hivi sasa kuyashughulikia hatuyamalizi mpaka kiama kinasimama, ili yakae vizuri, watu wasome Qur'ani vizuri, watu wasali vizuri, watu watawadhe vizuri, ambayo tunakubaliana yapo karibia milioni, tukiyahesabu yanafika masala milioni. Tumeshafahamu sawa sawa? Haya masala hata tukiyashughulikia hayatokaa sawa mpaka kinasimama kiama, kwa sababu ni mengi sana na yanahitaji wasaa na wakati. Sasa wakasema kauli yao wanawachuoni, jamani yale ambayo tunakubaliana ambayo ni masala milioni, tusaidiane. Wewe Ansari Sunnati Muhammadiyya, nisaidie mimi Sunna wal Jamaa, nisaidie mimi mtu wa tarika, na wewe Kishabandia, na wewe haya tunaokubaliana haya tusaidiane, na yale tunaokhtilafiana tusameheane, kwa sababu ikhtilafu ni maumbile. Sijui mnanielewa ninavyosema hivi? Kwa sababu haya nikikuulizeni, masahaba waligombana, walitukanana baada ya kuikhtilafiana? Malaika waliikhtilafiana pia, waligombana, na mitume pia. Sasa kwa nini mimi na wewe tukiikhtilafiana kwa vitu vidogo ambavyo havitutoi katika dini na salamu haipatikani? Hili si jambo la sawa. Haya ambayo tunakhtilafiana hatuwezi kuwa sawa, hilo lazima mlielewe. Basi katika masala hayo itabidi tusameheane. Sababu nyingine ya ikhtilaf, tizama wenyewe wakisameheana wanawachuoni. Mwaka 150 ndo mwaka alokufa Imamu Abu Hanifa Iraqi kule, na mwaka ule ule wa 150 ndo alizaliwa Imamu Shafi. Imamu Shafi hakubahatika kumwona hata Abu Hanifa. Abu Hanifa mtu mkubwa wa zamani, lakini miaka ya mbele Imamu Shafi alihamia kule Iraq alikozikiwa Abu Hanifa kwenye madhehebu ya Hanafi. Shafi alipofika kule, misikiti ya kule yote hakusoma kunuti. Angalia hekima. Mpaka watu wakamwambia Shafi, wewe katika vitabu vyako umesisitiza kunuti vipi? Akasema naam, tunawaheshimu waliolala hapa. Kina nani ujue? Tunawaheshimu waliolala hapa kina Abu Hanifa. Wao hawakufahamu vile tulivyofahamu sie, na sisi tunawapa heshima kwa sababu walikuwa na istimbati zao na juhudi zao na ufahamu wao, si tumefahamu hivi. Na kisha akasema tunakhtilafiana katika vitu vidogo, sio katika vitu vikubwa. Hizi ni ikhtilafu ambazo haziwezi kuepukika. Kwa hiyo wanazuoni wasema hizi ikhtilafu ni rehma, hizi ikhtilafu ni rehma. Hata masahaba waliikhtilafiana. Nikwambieni maumbile yalivyo, mwalimu ni mmoja, lakini wanafunzi hawawezi kuwa na akili moja. Tunakubaliana? Mtizame Abdallah ibn Umar, huyu ni sahaba wa Mtume. Alafu Abdallah ibn Abbas naye ni sahaba wa Mtume, tena ndugu yake, lakini zile fikihi zao zilitofautiana. Allah, Abdallah ibn Abbas anatawadha tu, haitu fardha alwudhu, kama mimi na wewe tunavyotawadha. Na wakati huo huo Abdallah bin Umar akitawadha anatia maji ndani ya macho, asema hivi ndio imehusiwa na Bwana Mtume Muhammad.
Wakati huo huo Abdallah bin Umar akiwabusu watoto yale mate yao, sema watoto maua yetu, kisha anaenda zake kusali. Lakini wakati huo huo Abdallah ibn Umar anajiepusha na yale madenda ya watoto, anasema haya ni najisi. Ni mada pana sana, insha Allah takuja kuikamilisha wiki ijayo, na wakati umesonga, tupate sali moja tu tupate kukimu sala kama alipo, kama halipo naam. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.